Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na MashaLove.
Yep.
Tumetoka kuwaletea video ambayo bwana MashaLove ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram ambayo inamuonesha akiwa analia kwa uchungu huku amelala kitandani katika chumba cha upasuaji.
Okay.
Kwa sababu jana tuliweza kuwaletea taarifa kwamba bwana sajali yake ambayo alienda kuifanya Takei kidogo imeleta shida.
Sawa sawa.
Imeleta shida na Juma Lokole akasema hali ya huyu MashaLove ni mbaya.
Okay.
Lakini japo hakumtaja jina, lakini alitoa kama kodi, watu wakawa wameifungua kodi, au sio?
Sawa sawa.
Sasa leo bwana mwenyewe ameweza kuthibitisha rasmi kwamba bwana ni kweli hali yake si nzuri, japokuwa operation imeisha na nini, amemshukuru Mungu kwa hilo, lakini bado anahitaji maombi ya Watanzania ili aweze kulikava vizuri.
Yeah. Tuendelee kumwombea. Sawa sawa.
Sasa tuangalie hapo video kwa haraka haraka, alafu tuangalie ni nini ambacho kaweza kukiandika na mastaa wengi kwelikweli wametiririka komenti zao.
Kwa dua zenu namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo, mi niko salama. Juma Lokole, asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Sorry, sir, we are finishing. Sorry, sir.
Kama ambavyo tumetoka kuiangalia video, MashaLove akaja akasema, Mungu wangu asante sana, asanteni sana Watanzania kwa dua zenu, mimi naendelea vizuri. Anasema nimemaliza salama upasuaji, alafu akaweka nukta kubwa
Kwamba amemaliza salama upasuaji na anawashukuru wa Tanzania. Kwa hiyo huenda ni surgery ya kwanza, sababu ni zote kweli kwa pamoja, kwa sababu zingine mara urefu mara ni shape nini, na hii itakuwa ni ya matiti kwanza.
Urefu upo.
Yes, ndo nadai hivyo. Nataka nifanye urefu si nini, miguu si nini. Kwa hiyo maana yake huenda inawezekana ndo ile ya kwanza hiyo au zote.
Juma Lokole hapa bwana akaja akasema pole sana kipenzi, pole sana kipenzi. Huyu hapa akasema kwamba Juma, hasa unalia nini jamani? Kwa sababu Juma Lokole amesema pole sana kipenzi, alafu akaweka emoji za kulia. Huyu hapa amesema kwamba Juma, sasa unalia nini kipenzi?
Anaumia.
Kwa sababu kwamba Diva the Boss amekuja na kusema pole sana my baby. Halima Kimwana akaja akasema hiyo ni kiki tu hapo, hakuna chochote.
Hamna kinachoendelea.
Halima Kimwana si ndugu ya Bondi.
Yoga ni kama familia na hiyo Wasafi tu yani.
Anasema hakuna kitu hapo, ni kiki tu.
Okay.
Huyu hapa anajiita Smith amekuja na kusema kwamba vijana nendeni mkachomwe chanjo, inasaidia sana kiafya. Huyu hapa Maria Joseph akaja akasema Liongo wewe kwendra. Jamani, Maria mwanamke mwenzio huyo.
Liongo kwamba ni muongo anadanganya, manake sio kweli.
Mwanamke mwenzio huyo, mwanamke mwenzio huyo Maria.
Wanahisi labda ni kiki, lakini wanahisi labda wazee wa kuweza kutengeneza matukio, lakini tulimwona kabisa anaingia hospitali yupo na daktari, vitu kama hivyo wanaongea, labda kama kwa shida nyingine, lakini sisi tunachoamini ameaga, ametoka hapa Tanzania na aga na kusema anafanya surgery, na naenda kule tukamuona mpaka ameingia mpaka kina Juma kutoa taarifa.
Kwa sababu wakina MashaLove wazee wa kiki.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni surgery kweli, na sio kiki kama unavyofikiria watu wengine.
Huyu hapa anasema I love you anajiita love you Simba, anasema kwamba utakula ulipopeleka mboga, fala wewe. Naona unamjaribu Mungu bwana.
Kwa hiyo manake utapata madhara, alafu mwisho wa siku sio tutafuta sisi kwa sababu namlazimisha.
Huyu hapa anajiita Kasuli Breeze amekuja na kusema kwamba kumbe Lokole ndo alimshauri akafanya upasuaji. Sasa mbona leo kwenye kipindi alikuwa anasema kwa akili za MashaLove au kute kweli atajipasua, maana ni kwamba maana ni mkweli, akitaka kufanya jambo lazima alifanye. Kwamba Juma huyu hapa anasema kwamba kumbe Juma Lokole ndo aliyemshauri MashaLove akafanye surgery.
Ulimshauri kwenda kufanya surgery. Okay.
Mbona leo kwenye kipindi ulikuwa unasema MashaLove inawezekana kweli akaenda kufanya upasuaji kwa sababu kwa akili zake akifanya jambo, akiamua kufanya jambo lazima alifanya.
Akiamua kufanya anafanya kweli.
Lakini MashaLove hajasema Juma Lokole yeye MashaLove amesema kuna ushauri ambao Juma Lokole kampatia na muufanyia kazi.
Okay. Kwamba asante sana Juma Lokole kwa ushauri ulionishauri, nimeufanyia kazi. Kwenda ni maombi, fanye hiki labda uweze jua.
Kwa hiyo sisi tunachoshukuru kwamba ipo salama, atarudi tena na yeye atakuwa shuhuda watu wengine.
Huyu anajiita Mweusi Devota amekuja na kusema Mungu hadhihakiwi hata siku moja. Huyu anajiita Aktumwana akaja akasema lo, mtu uumwi, kwamba lo mtu uumwi wala nini. Anasema unaenda kutafuta matatizo lo. Huyu mwingine anasema kwamba anajiita Kinyama amekuja na kusema kwamba kwa nini mnamuona Mungu jamani hajui kuumba. Huyu hapa anajiita Nkala Nkala sasa kwamba jamani tumwombe Mungu atupe watoto wenye akili nzuri na tuepusha na watoto wenye utindio wa maziwa na akili zikae kichwani na sio kifuani. Wote tuseme amen.
Watu wana mambo. Watu wana mambo
Nkala Nkala huyo.
Kwamba Mungu atuepushe na utindo wa nini, wa maziwa na nini, akili zikae kichwani na sio kifuani. Watu wana mambo.
Huyu hapa mwingine anajiita Misikihamia akaja akasema wanawake tutafika motoni tushakuwa mkaa tayari.
Kwa maana yake nakuwa ameshaungua tayari kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya, yani vinakeresha, yani mpaka unajikuta yani unafika siku ya unaenda kuchoma moto na ushakuwa moto tayari.
Huyu anajiita Scholar TZ akaja akasema all the best mom, vumilia tu cause ulitaka mwenyewe. Huyu anajiita Chichi Cute akaja akasema habari, mimi ni msichana mwenye umri wa miaka 19, nahitaji mchumba wa kunioa na sio kunichezea, we serious tu, kama pesa ninazo sina shida. Mali yako ndugu yangu.
Au hamna, au ni mtu anatafuta Instagram atakuacha hivyo tena anaenda kutafuta mwingine. Kwa ni bora mimi mwenyewe nikaamua kutafuta mwanamke na sio hawa watu wanaojitangaza.
Huyu anajiita Zena Kambi akaja akasema kwa hiyo umeongeza au umepunguza, liwe kama kwamba liwe kama mimi ni bebe. Sijui maana gani kwamba umeongeza au umepunguza.
Au amepunguza. Yeye kapunguza. Nataka aliwe chuchu saa 6, yani bado zimesimama hivi kama vile mdogo hivi, kabinti kadogo.
Huyu hapa anajiita Mareja Klaski amekuja na kusema kwamba ila wabongo jamani, kwani alikwambia nani tunakuombea dua? Anasema sisi tulijiandaa kuposti rest in peace. Roho mbaya, anajiita Mareja.
Watu naona hao si hao ndo wale kwa na yani wenyewe sijajua Mareja.
Kabila gani kwanza huyo atakuwa? Mareja Klaski.
Tanzania kuna makabila mengi 126, 67, kwa hiyo kujua ni kazi. Kwa maana yake huyu hapa alikuwa ameshajiandaa, yani hao nilikuwa naombea dua za kwamba akate moto ili aweze kuwaonya watu wengine kwamba unaona wenzenu ni nini, awe wa mfano. Lakini Mungu pia huwa anasaidia watu ili kesho pia waje kuwa mashuhuda na kutoa na kuzuia watu wengine waenda msiende huko.
Huyu anajiita Isma Sultani akaja akasema sasa kinachokuuliza ni nini mama? Anasema Mungu si mjomba wa mtu wala sio wa kutaniwa kabisa. Oho.
Kawa kutulia, uliyataka mwenyewe.
Huyu hapa anajiita Zainabu Bothman akaja akasema mwenye kiranga haliliwi wala hawekewi matanga.
Mwenye kilanga
Mwenye kiranga haliliwi wala hawekewi matanga.
haliliwi wala hawekei matanga. Oh, mwenzanu mwenye kilanga, mwenye kilanga.
Vizuri dadanga.
Hujui kuimba ndugu yangu. Hujui kuimba. Zuchu atakufunga.
Huyu hapa anajiita Josie Official amekuja na kusema kwamba mnakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Da.
Haya.
Haya bwana.